Karibu katika kipindi cha Neno la Mungu kama lilivyohubiriwa na kufundishwa na Askofu Weston Mandota katika mojawapo ya ibada zilizojaa nguvu ya Mungu zinazofanyika katika kanisa la Ecclesia Believers Church lililopo Luguluni, Mbezi Luis, Dar es Salaam, Tanzania. Barikiwa na Bwana, karibu sana.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ambayo umetupa kibali. Asante kwa sababu tuko mbele zako kulisikia neno. Wewe ni Mungu ambaye unalituma neno, nalo lile neno likatutoa katika maangamizo yetu. Katika neno lako kuna uzima. Neno lako ni roho. Mpe neema kila mmoja kulifuatilia na kulisikiliza neno hili. Katika jina lako Bwana Yesu, amen. Neno ambalo tunajifunza siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria. Nitakufanya kuwa chombo kipya kikali cha kupuria. Isaya 41 mstari wa 15. Tazama, nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria chenye meno. Utaifikisha milima na kuisaga, nawe utafanya vilima kuwa kama makapi. Kuwa kama makapi. Nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria. Mungu upande mwingine anatuangalia watu wake kama vyombo. Vyombo vyake anavyovitumia kwa kazi mbalimbali, kwa shughuli mbalimbali. Sisi anatuhesabu ya kuwa ni vyombo na anatufananisha na vyombo kwa ajili ya shughuli na kazi mbalimbali. Ndio kusema kwamba Bwana amekusudia kututumia sisi kama vyombo vyake tupate kutumika na tumtumikie. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 20 mpaka 21. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 20 mpaka mstari wa 21. Katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo. Vingine vina heshima, vingine havina. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Basi ikiwa mtu amejitakasa na kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Unaweza kuona jinsi ambavyo Mungu anavyotarajia kila mtu aliye mtu wake awe ni chombo cha heshima. Mtu amejitakasa na kujitenga na uovu atakuwa chombo cha kupata heshima kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo maisha yetu sisi wanadamu tuliomwamini Kristo anatuandaa tuwe vyombo. Hivyo ulivyo, Mungu anakuhesabu wewe kwamba ni chombo. Ni juu yako sasa uweze kufahamu kwamba wewe ni chombo kilichokusudiwa na Bwana, aweze kukitumia kwa namna gani. Na tena vyombo viko vya aina nyingi. Viko vyombo vya dhahabu, viko vyombo vya fedha, hivi ni vyombo vya thamani sana. Lakini pia viko vyombo vya miti. Chombo kama mwiko kwa mfano, mwiko ni chombo cha mti. Kinu kile cha kutwangia ni chombo cha mti. Kuna vyombo vya miti vingi tu. Unaona? Kwa hiyo viko vyombo vya mti na kuna vyombo vya udongo, vyungu. Vyungu, tunafahamu jinsi ambavyo vyungu viko, vyungu vikubwa na vidogo, vyungu vya kupikia, Vyungu kwa ajili ya maji, kuhifadhia maji. Hivyo vyote ni vyombo, na ndivyo Mungu anavyotuangalia katika kanisa lake kama watu ambao tumefanyika kuwa vyombo kwa ajili ya namna mbalimbali. Sasa hapa anasema nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria. Chombo kikali kipya cha kupuria. Sasa kuna vyombo vingine ambavyo vilikuwa vinatengenezwa kwa ajili ya mavuno, vilikuwa vinatumika katika mavuno. Na katika mavuno kuna vyombo mbalimbali. Kwa mfano, kuna vyombo vile vya kukatia masuke au miganda. Walikuwa wanalima ngano au wanalima ngano mpaka leo, na nafaka, shairi na mazao mengine namna hiyo. Kwa hiyo kuna vyombo ambavyo walikuwa wanavitumia kwa ajili ya kuvunia na mazao kama ngano. Walikuwa wanakata kwanza yale masuke, wanabeba yale mabua pamoja na ngano yake, yale masuke pamoja na ngano yake au ni shairi, afu wanayachukua vile yalivyo, wanapeleka mazao yale kwanza kwenye uwanja wa kupuria. Mtu alikuwa anaandaa sehemu fulani hivi, uwanja mkubwa ambao unakuwa uko safi, na inaelezwa kwamba katika historia kule kulikuwa na maeneo mengine ambayo unakuta kabisa yamekaa ni jiwe chini hivi, ni kama jiwe, ni kama pamewekwa sakafu ya simenti, pako kabisa tambarare hivi. Ni maeneo ambayo yalikuwa ni asili namna hiyo, na wao walikuwa wanayatumia maeneo hayo kama sehemu za kupuria. Wakishakata ile masuke, ile miganda, wanaibeba na ngano yake au na shairi yake, wanakwenda wanaweka kwanza kwenye ule uwanja, ulikuwa unaitwa uwanja wa kupuria. Na ikiwa mtu alikuwa hana sehemu kama hiyo ambayo ameikuta, ambayo chini iko safi, ni kama jiwe hivi kabisa hivi sakafu, basi walikuwa wanazitengeneza hizo sehemu, walikuwa wanazitengeneza kabisa maalum, wanaweka udongo maalum, wanatengeneza pale mahali panakuwa ni kama sakafu kabisa, alafu wanaleta sasa miganda yao pale na mavuno kutoka shambani kwa ajili ya kupuria. Na kulikuwa na vyombo vya kupuria. Kwa mfano sisi nyakati tulizo nazo, mazao yatakuwa yanaletwa namna hiyo katika uwanja kama huo, alafu kuna njia za asili za kupuria. Watakuwa wanapiga piga mpunga namna hiyo, au mahindi yanapigwa kwa namna ya kupukuchua. Sasa walikuwa wanaita kupura mpunga. Mpunga unakatwa unaletwa katika uwanja namna hiyo kwa ajili ya kupiga, na ule mpunga unatoka katika masuke, baadaye wanauchukua wanautia katika vyombo vya kuhifadhia. Sasa ndio iliyokuwa mfano kupura. Lakini pia nyakati za Biblia bado walikuwa na vifaa vingine maalum ambavyo walikuwa wanavitengeneza kwa ajili ya kupura. Wanatengeneza kama magurudumu hivi ambayo watakuwa wanaweka mpunga alafu yanazungushwa na wanyama, lakini ngano inakuwa inatoka katika miganda yake, alafu wanaichukua ile ngano na kuhifadhi. Ilikuwa inafanyika hivyo. Kwa hiyo kulikuwa na vyombo hivyo ambavyo walikuwa wanavitengeneza maalum kabisa kwa ajili ya kupura nafaka. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 21 mstari wa 18 mpaka wa 20. Mambo ya Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 21 mstari wa 18 mpaka mstari wa 20. Ndipo huyo malaika wa Bwana akamwamuru Gadi kwamba amwambie Daudi ya kuwa Daudi akwee akamwinulie Bwana madhabahu katika kiwanja cha kupuria cha Arauna Myebusi. Basi Daudi akakwea sawasawa na neno la Gadi alilolinena kwa jina la Bwana. Arauna alipogeuka na kumwona yule malaika, ndipo yeye na wanawe wanne waliokuwa pamoja naye wakajificha. Naye Arauna alikuwa akipura ngano. Alikuwa akipura ngano. Kwa hiyo ilikuwa wamechukua ngano na masuke yake kutoka shambani, wameleta hapo katika uwanja wa kupuria, na walikuwa wanapura ngano. Kama nilivyoeleza, walikuwa na vyombo vingine maalum vya kupuria. Kitabu cha Ayubu sura ya 41 mstari wa 30. Ayubu 41 mstari wa 30. Pande zake za chini ni kama vigae vikali, hutandika malazi kama kuweka chombo cha kupuria nafaka juu ya matope. Kutandika malazi kama kuweka chombo cha kupuria nafaka juu ya matope. Kulikuwa na vyombo hivyo, kulikuwa na vyombo maalum vya kupuria na vilikuwa vinatofautiana kutokana na aina ya mazao ambayo walikuwa wanapura. Mazao gani walikuwa wanapura? Sasa chombo hicho kitakuwa kimetengenezwa maalum kwa ajili ya kuhusika na mazao hayo. Kulikuwa na vyombo kwa mfano vya kupuria kunde, au kulikuwa na vyombo vingine ambavyo vilikuwa vya kupuria ngano au shairi. Vilikuwa havifanani kutokana na aina ya mimea hiyo na mbegu zake zilivyo. Isaya sura 28 mstari 27. Isaya 28:27. Kwa maana kunde zile hazipurwi kwa chombo kikali, wala gurudumu la gari halipitishwi huko na huko juu ya jira ile, bali kunde zile hupurwa kwa fimbo na jira ile kwa ufito. Kwa hiyo mashine walikuwa wanatengeneza kupuria ngano ni tofauti na mashine ilikuwa inatumika ya kupuria kunde, kwa sababu mimea hiyo inatofautiana. Sasa neno linaposema nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria, je, Mungu hapo anazungumza habari ya ngano? Anazungumza habari ya kunde? Anazungumza habari ya chombo? Anazungumza habari ya nini? Wakorinto kwanza sura ya 9. Wakorinto kwanza sura ya 9 mstari wa 9 mpaka wa 10. Mungu huwa anazungumza kwa mifano ya mambo ambayo tunayaelewa kwa wepesi anapotaka kutufundisha juu ya jambo lingine, kama jinsi ambavyo anazungumza habari ya kupura, lakini analo neno katika mfano huu. Wakorinto kwanza sura ya 9 mstari wa 9 mpaka wa 10. Kwa maana katika Torati ya Musa imeandikwa, usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka. Je, hapo Mungu aangalia mambo ya ng'ombe? Au yamkini anena hayo kwa ajili yetu? Naam, yaliandikwa kwa ajili yetu, kwa kuwa alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apuraye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Mungu hapa ni kweli anazungumza kwa habari ya kupura nafaka, lakini analo neno fulani ambalo anataka kunena na sisi wanadamu. Amen. Ndio maana lazima tuelewe, anaposema nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria, Mungu hazungumzi ya sisi kutugeuza kuwa vyombo vikali vya kupuria ngano pana, au vyombo vikali vya kupuria mazao kama kunde. Huo ni mfano tu ambao unaozungumza kwamba viko vyombo ambavyo vinatumika kwa ajili ya kupuria mazao hayo, na kwa namna hiyo hiyo Mungu anaweza akatufanya sisi kuwa vyombo vyake kwa ajili ya kazi yake maalum. Kwa ajili ya kazi maalum atatufanya kuwa vyombo kama jinsi ambavyo alimfanya Sauli kuwa chombo, Sauli ambaye alikuwa ni muuaji, Sauli ambaye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa haamini Injili, lakini katika mazingira hayo Mungu tangu zamani alishakusudia kumfanya Sauli kuwa chombo chake kiteule. Na wakati mmoja alipokuwa anakwenda Samaria, kwenda kuwakamata wanafunzi wa Yesu huko, walikuwa wamemwamini Yesu. Njiani Yesu akamtokea. Alipomtokea akamwambia, kwa nini unaniudhi? Unaiharibu kazi yangu? Sasa wewe nimekuchagua, utakuwa chombo changu kiteule. Haijalishi mtu anakuwa wapi wakati huo, kwa sababu jambo hili huwa litokee kwa ghafla. Ni jambo ambalo Mungu alishalikusudia tangu zamani kwamba atatufanya kuwa vyombo, tena vyombo vikali vipya vya kupuria. Amen. Alimwambia hivyo Sauli, ambaye ni hakika Paulo huyo baadaye akaja kufanya kazi kubwa sana, akawa kweli chombo kikali kipya cha kupuria, na akafanya kazi Iliyo kubwa. Anania wakati ule alipokuwa ametumwa aende akamwekea mikono Sauli ili apate kuona tena, mbatize, akasema hapana Bwana, mtu tunajua habari zake, hata huku amekuja kwa ajili ya kuwakamata waliokuamini. Anayo barua ya makuhani ambayo ameamuriwa kuwakamata watu wote waliokuamini. Akamwambia usiogope, wewe nenda kama ilivyokutuma kwa Sauli, mwekee mikono, atapokea uzima. Baada ya hapo huyu atakuwa chombo changu kiteule. Angalia Matendo ya Mitume sura ya 9. Matendo sura ya 9 mstari wa 15. Matendo sura ya 9 mstari wa 15. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Mungu kumbe ndivyo anavyokusudia atufanye sisi kuwa vyombo vyake, lakini pale ambapo mtu yeye mwenyewe atakuwa tayari. Mungu anaweza kuwa na mpango mzuri sana na wewe, anaweza kuwa na mpango mzuri sana na kanisa, lakini ikiwa kanisa litakuwa tayari, ikiwa mtu anayehusika atakuwa tayari na kujua faida ile ambayo ataipata atakapokubali kuwa chombo kikali kipya cha kupuria, ikiwa mtu mwenyewe atakuwa tayari. Sauli alikuwa tayari, alikuwa tayari kutumika kama chombo kiteule. Na leo ni zamu yako. Je, upo tayari kutumika kama chombo cha Bwana? Upo tayari kutumika kama chombo kikali kipya cha kupuria? Upo tayari kutumika na Bwana? Sasa Yesu hataki vyombo butu. Yesu hataki mundu usiokata. Yesu hataki vyombo visivyo vikali. Yeye anahitaji vyombo vikali, tena sio vya zamani, anahitaji vyombo vipya. Awe na uhakika na kazi inayofanyika, maana ni kazi yake, ni mavuno yaliyo ya kwake, na kwa sababu hiyo anahitaji chombo kiwe kikali, chombo kiwe kipya, alafu kina uwezo mkubwa wa kupura katika jina la Yesu. Sasa ni yeye anasema nitakufanya kuwa chombo. Sisi hatuna uwezo kujifanya kuwa vyombo vikali, lakini Roho Mtakatifu yeye mwenye mavuno, yeye ambaye mavuno ni ya kwake, ana uwezo wa kutugeuza na kutufanya kuwa vyombo vikali vipya vyenye uwezo wa kupura na kufanya kazi njema kama jinsi yeye atakavyo. Hataki vyombo vilivyobutu, hataki vyombo ambavyo haviwezi kumletea mavuno mazuri, havina uwezo wa kupura vizuri, havina uwezo wa kufanya kazi vizuri. Yesu anataka vyombo ambavyo viko timamu. Yesu anataka vyombo vilivyo vikali. Yesu anataka vyombo vilivyo vipya viweze kufanya kazi, maana anasema tazama, mashamba yamekwisha kuwa meupe, mavuno yako tayari. Kwa hiyo hapa tunahitaji Roho Mtakatifu atufanye kuwa vyombo vikali vipya vya kupuria. Sasa chombo kipya kikali cha kuvunia maana yake nini? Mungu yeye mwenyewe anataka kuweka uwezo wake ndani yetu. Anataka kuweka uwezo wake yeye mwenyewe ndani ya kanisa, ili hilo kanisa kama kiwanda, kama uwanja wa kupuria, mahali ambapo yataletwa mazao, yataletwa mavuno kwa ajili ya kupura. Sasa anataka yeye mwenyewe atufanye sisi kuwa vyombo vipya, yeye mwenyewe atufanye sisi kuwa vyombo vikali, ili aweze kuvitumia kama apendavyo. Ndio maana akasema muombeni Bwana wa mavuno, msimamizi wa kazi, yeye anayewaweka watu katika kazi yake, Roho Mtakatifu atuweke katika kazi hii, atufanye upya, atutengeneze upya ndani yetu. Tumwambie kwamba sisi kweli tunahitaji kuwa wavunaji, lakini si katika viwango vyako, hatuwezi, mpaka pale ambapo utafanya sasa kuwa vyombo vipya, utafanya sasa kuwa vyombo vikali, utatuweka sasa katika kazi ya kupura. Bwana yeye atafanya upya. Amen. Bwana akiwa pamoja nasi tutakuwa vyombo vikali vipya vya kupuria katika jina la Yesu. Bwana akiwa pamoja nasi anatutia nguvu mpya, anatupa ufahamu mpya, anatupa akili mpya, anatupa uwezo mpya, anafanya upya ndani yetu, na lile ambalo tukuweza kabla mwanzo sasa linakuwa ndani ya uwezo wetu kwa jina la Bwana katika jina la Yesu. Kwa namna hiyo ndipo hapa anaposema kwamba nitakufanya kuwa chombo kipya kikali cha kupuria. Nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria. Bwana anaweza kukubadilisha. Roho Mtakatifu anaweza kukubadilisha. Sehemu yetu sisi ni kuwa tayari. Je, tuko tayari kufanya kuwa vyombo vikali vipya vya kupuria? Upo tayari wewe kufanywa kuwa chombo cha Bwana kikali kipya cha kupuria? Sisi nasi leo tukiwa tayari kubadilika, tukiwa tayari kugeuzwa na kufanya kuwa vyombo vipya kama jinsi ambavyo Gideoni alikubali. Na Gideoni alipokubali sasa Bwana akamfanya kuwa chombo kipya cha kupuria tena kikali. Waamuzi sura ya 8 mstari wa 7. Waamuzi, kitabu cha Waamuzi sura 8 mstari wa 7. Ndipo Gideoni akasema, kwa sababu hii hapo Bwana atakapokuwa amewatia Zeba na Salmuna mikononi mwangu, ndipo nitaipura nyama ya miili yenu kwa miiba ya nyikani na kwa michongoma. Haleluya. Tayari yule yule ambaye alikuwa anauliza hapo mwanzo kabla, nitaweza kuwaokoa wana Israeli kwa namna gani? Amekwisha kubadilishwa, amekwisha kufanywa kuwa chombo cha kupuria. Na sasa yeye mwenyewe anasema ikiwa Bwana atawatia Zeba na Salmuna mkononi mwangu, ndipo nitaipura nyama ya miili yao. Atawapura vipi? Amekwisha kuwa chombo cha kupuria. Alikubali vile alivyoambiwa na malaika wa Bwana kwa ujumbe aliokuwa amepewa, jinsi gani anaweza kubadilika, jinsi gani anaweza kuwa chombo. Na hatimaye Gideoni alitumika kuwa chombo cha Bwana cha kupuria, akawa sababu ya wana wa Israeli kutoka katika utumwa na uonevu uliokuwa juu yao kutoka kwa Midiani. Akawakomboa wana wa Israeli kwa sababu alikubali kuwa chombo cha Bwana. Nami ninakuuliza leo, uko tayari kuwa chombo cha Bwana? Uko tayari kufanywa upya ili uwe chombo cha Bwana? Na katika yale yote ambayo tunayaendea mwaka huu, lazima uwe chombo cha kupuria, tena kilicho kikali kipya, kwa sababu tunakwenda kupura mambo ya rohoni na mambo ya mwilini. Yote ni kupura. Na kupura maana yake ni nini? Mavuno yameshaletwa katika uwanja wa kupuria. Wengine wameshaleta uwanja wa kupuria, yameshaletwa tayari. Sisi kazi yetu ni kupura. Yuko aliyekuwa amepanda, yakaota, yakamwagiliwa maji, yakakuzwa hayo mazao, yakaweza kukomaa. Yalipokomaa yakatolewa shambani, yakaletwa kwenye uwanja wa kupuria. Sisi kama vyombo vya kupuria, kazi yetu ni kupura. Hivi baada ya kazi hiyo yote ambayo Mungu ameifanya mwenyewe, sasa sisi tunatakiwa tu kupura. Tutashindwa kupura? Tutashindwa kupura? Mungu amekuletea kabisa kwenye uwanja kwamba mwanangu, mazao hayo hapo uwanjani, wewe kazi yako unatakiwa tu uwe chombo kikali cha kupuria. Haya, pura kadiri uwezavyo, pura kadiri uwezavyo, iwe si ni ngano, ni mchele, nini, pura kwa uwezo wako na kwa nguvu zako. Nani mwenye kazi hapo? Si wewe, si mimi. Ndivyo Mungu anavyotaka kufanya mwaka huu.
Nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria. Haleluya, haleluya, haleluya. Maana yake ni kwamba kama ni fursa, Mungu atazileta fursa mbele yako. Wewe unachotakiwa kufanya ni kuwa chombo kikali kipya cha kupuria. Maana usizubae, hizo ni fursa zinakuja. Zinapokuja wewe uwe chombo kipya kikali cha kupuria. Shughulika kazi hiyo, fanya kazi hiyo. Mungu ameileta mbele yako, ni fursa ameileta mbele yako. Unataka nini tena? Hakuna namna ambayo utaweza kuona Bwana ameleta pesa, viroba viroba viko mbele yako. No, Mungu analeta fursa. Mungu anakufungulia mlango. Mlango unafunguka, uko wazi. Na mlango mwaka huu Bwana ameufungua, uko wazi. Nasema Bwana ameufungua mlango mwaka huu, uko wazi. Uko wazi mbele yako. Yeye amesema nitakufanya kuwa chombo kipya kikali cha kupuria. Tayari mavuno yameletwa kwenye uwanja kupuria. Ni wewe sasa unahitajika kupura. Kwa nini ushindwe kupura? Unashindwaje? Kwa mfano, hapa ndipo inapohitajika watu waweze kufanya kazi kwa bidii, waone jinsi ambavyo Mungu neno alilosema kwamba nitakufanya kuwa chombo kipya kikali cha kupuria. Na chombo kipya kikali cha kupuria, kazi yake huwa inaonekana. Hata Waswahili wanasema mwenye kisu kikali ndio atafanya nini? Mwenye kisu kikali atafanyaje? Atakula nyama. Sasa wewe ni chombo kipya kikali cha kupuria, unatakiwa ule nyama mpaka wewe mwenyewe uchoke katika jina la Yesu. Amen. Maana yake nini? Maana yake nini? Chombo kipya kikali cha kupuria, maana yake nini? Roho Mtakatifu anachotaka kutufundisha hapa ni kwamba Mungu ameshafanya kila kitu mwenyewe tayari. Kila kitu kipo tayari na aliyefanya ni Bwana mwenyewe. Sisi sehemu yetu tunatakiwa kukubali mabadiliko na kufanya kazi kwa bidii. Narudia tena, kubali kubadilika, fanya kazi kwa bidii. Mungu ameshaleta miganda kwenye uwanja wa kupuria. Yeye ambaye atakubali kubadilika na kufanya kazi ya kupura kwa bidii, kisu chake kikiwa kikali, akiwa na bidii, huyo mwaka huu atakula nyama. Fursa hiyo ambayo imekuja mbele yako itakuja namna gani? Mimi sijui. Mimi sijui. Mungu ameleta fursa mbele yako, mimi sijui. Lakini ikiwa wewe ni mtu ambaye umekuwa ukimtafuta Bwana na kumsihi huyu Mwenyezi, huyu Mungu atakuonyesha hiyo fursa. Huyo Mungu atakuonyesha hiyo miganda ambayo imeletwa kwenye uwanja wa kupuria. Huyu Mungu ataileta miganda kwa ajili ya kupura kwenye uwanja wa kupuria mbele zako. Ni wewe ambaye utahitajika sasa kama chombo kipya kikali cha kupuria uweze kupura kwa kadiri ya nguvu ulizo nazo na kwa bidii uliyo nayo. Unatakiwa kufanya kwa bidii namna hiyo, na utaona matokeo yake, kwa sababu Bwana ataileta miganda ambayo imekwisha kukomaa tayari, na ataileta mbele ya uwanja kupuria mbele yako, na wewe utakuwa na kazi ya kupura katika jina la Yesu. Unayaamini maneno haya? Unayaamini maneno haya? Unayaamini maneno haya? Unachohitajika, unatakiwa kufanya kazi na Roho Mtakatifu. Maana si kwa akili wala si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Bwana. Roho wa Bwana ndiye ambaye atakuongoza. Roho wa Bwana ndiye ambaye atakupeleka. Roho wa Bwana ndiye ambaye atakupeleka mpaka kwenye miganda ambayo iko tayari. Na utakapofika kwenye hiyo miganda, wewe kazi yako itakuwa ni kupura.
Na utaweza kuona jinsi ambavyo kazi hiyo itakuwa ni rahisi ya kupura, kwa sababu ni Bwana mwenyewe amekuleta hapo, kama jinsi ambavyo alifanya kwa Gideon, akaelekezwa kila kitu, akaonyeshwa kila kitu, akaambiwa kila kitu, ikabakia ni yeye upande wa utekelezaji. Alipewa maagizo yote na alipotekeleza akashangaa mambo yale yale ambayo alikuwa anasema kwamba haiwezekani. Kwa nini Bwana umetuacha? Kwa nini sisi tunatumikishwa? Akaambiwa Gideon, sikiliza. Ewe shujaa wa Bwana, sikiliza. Akaanza kupewa maelekezo, fanya hayo. Alipoyafanya akashangaa. Matokeo yake akashangaa. Akawa amewaokoa wana wa Israeli kutoka katika utumwa wa Midiani. Na ndivyo ilivyo. Ikiwa sisi tutakuwa ni watu wa kutii, tutakubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, tutakubali mabadiliko ambayo Bwana atatuelekeza, hakika nakwambia utakuwa chombo kipya kikali cha kupuria. Na mwaka huu utakwenda kupura kwa namna ambayo hujawahi kuiona wakati wowote. Utapura vya mwilini, utapura vya rohoni katika jina la Yesu. Utapura vya mwilini, utapura vya rohoni katika jina la Yesu. Wewe ni chombo kipya kikali cha kupuria. Kazi yako itakuwa ni kutamka, mimi kama chombo kikali kipya cha kupuria mwaka huu kwa jina la Yesu Kristo nasema hivi, nitapata mchumba, ninaolewa mwaka huu. Mimi ni chombo kipya kikali cha kupuria. Hakuna mtu atazuia, hakuna shetani atazuia. Ni kweli alikuwa ananionea hapo mwanzo, nilikuwa chombo butu, kilikuwa ni chombo chenye kutu, lakini mwaka huu Bwana amenifanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria, cha kupuria, cha kupuria. Mipango yako ilikuwa inakwama kwama, unakwama kufanya mambo mengi ambayo ulikuwa unakusudia. Mwambie shetani, mwaka huu ni wezi. Mimi ni chombo kikali kipya cha kupuria, na makali yake huwezi kusimama mbele yangu, huwezi kusimama mbele yangu kwa jina la Yesu. Chombo kipya kikali cha kupuria, na kiharibu kazi zako, kivunjevunje na kubomoa ngome zako. Safari hii umekutana na chombo kikali kipya cha kupuria. Umekutana na chombo kipya kikali cha kupuria. Si mimi yule uliokuwa unanionea, unanilazalaza wakati wote, nimelalalala ninaugua, nimelalalala nina matatizo, nimelalalala nimekata tamaa. Huwezi kusimama mbele ya chombo kipya kikali cha kupuria. Huwezi kusimama mbele ya chombo kikali kipya cha kupuria. Mimi ni chombo kipya kikali cha kupuria. Bwana ametamka neno hilo, na ndivyo itakavyokuwa mwaka huu, mwaka wa mavuno. Ninakwenda kuyaona mambo ambayo sijapata kuyaona tangu nizaliwe, maana Bwana amenigeuza kuwa chombo kipya kikali cha kupuria, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh, simama mahali pale ulipo, simama pale mahali ulipo, simama, simama.
Mungu akubariki kwa kutazama na kusikiliza neno la Mungu kama lilivyofundishwa na kuhubiriwa na Askofu Weston Mandota. Ubarikiwe sana. Karibu.